Moja kati ya kitu muhimu pindi unapokuja kutalii katika hifadhi ya Lake Manyara ni kujua malazi utalala wapi. Huenda ilikuwa inakupa hofu kwamba nikienda Lake Manyara lazima nilale mjini ama nilale sehemu nyingine. Mimi najibu swali lako hilo leo na nimefika eneo lenyewe ambalo ni husika. Natumaini umeniona niko na mdada, binti, msichana mrembo. Atajieleza yeye ni nani na anafanya nini hapa ndani ya hifadhi ya Lake Manyara. Karibu.
Asante.
Labda kwa majina ya mtazamaji wangu akufahamu wewe ni nani na unajishughulisha nini ndani ya hii hifadhi ya Lake Manyara.
Kwa majina yangu naitwa Betha Dukael, ni Assistant Camp Manager here and tunajishughulisha na tourism ikiwemo kufanya game drive na pia kwa huduma ya malazi.
Huenda kuna watu ambao walikuwa na wasiwasi kwamba wakija hapa Lake Manyara itawalazimu tena kulala umbali mrefu na hifadhi. Hebu waeleze huduma gani kubwa mnazitoa hapa licha ya malazi, kuna chakula, kuna vitu gani vingine?
Yes, tunafanya huduma ya chakula ikiwemo full menu, breakfast, lunch and dinner. Na pia kwa wageni ambao wanakuwa wanaenda game drive, hawana haraka ya kwenda game drive na kurudi, tunaweza tukawapakia chakula na wakaenda nacho. Tunafanya lunch box na hamper. Yes, kwa lunch.
Vitu gani vya tofauti ambavyo huenda kwenye kempu nyingine sivipate nivipate hapa Tortilis?
Cha kwanza hapa kama unavyoona view yetu, ukija Manyara huwezi ukapata view kama hii. Na pia kipindi cha usiku tunakuwa tuna wanyama wakiwemo tembo, zebra, flamingos ni wengi, ndege ni wengi asubuhi. Unapata sunrise ambayo ni nzuri asubuhi, unapata jua na vitu kama hivyo.
Kuna mtu ambaye ana wasiwasi kwamba huenda anakuja na familia kubwa. Vipi, mnalaza watu wangapi kwa wakati mmoja?
Kwa wakati mmoja inategemea na familia unayokuja nayo.
No.
Ukija na watoto watano, I mean mkija watano, familia ya watu watano, mtapata chumba kimoja ambayo tunaita ni family, ambapo watoto hao ni watatu na double inakuwa ni moja kama ni baba na mama. Then mkija kama ni wanne, huwa pia tunafanya ni quad. Tunaweza tukatengeneza kama hutalipia kwa family, tunatengeneza kitanda cha nne kwenye room ya kawaida. Mkija watatu, basi hamtabanana pia sana, mtapata kitanda cha nyuma ambacho ni extra bed ambacho hakiingiliani. Mkija wawili pia kama jinsia ni moja, mtapata twini hivyo.
Kuna mashirika, sekta binafsi na pia makampuni yanatamani labda wakati wa likizo ama ule wakati wa kufurahia maofisini mwao wangetamani kuja Lake Manyara, lakini pia wangetamani kulala Tortilis Camp. Mna idadi ya watu wangapi mnaweza kuwalaza katika matenti yenu, idadi jumla ukiachana na family?
Tunalaza watu 29 kempu kama yote, na pia kama mpo labda jinsia ni moja, mnaweza mkakodi chumba kimoja watu wanne.
No.
Kwa hiyo idadi itazidi 29. Yes.
Kuna mtu ambaye alikuwa na wasiwasi kwamba akija hapa huenda akapata vyakula ambavyo ni tofauti na anavyovihitaji yeye.
Yes.
Vipi, mnamsikiliza mteja anataka nini ama na nyinyi mnakuwa na vyakula vyenu vya ziada?
Cha kwanza tunamsikiliza mteja yeye anataka nini, kama ana allergy na chochote au kama anapendelea kula chakula cha local food, chakula gani anachokipendelea. Mashefu wetu wanatengeneza vyakula vya aina vyote. Basi mteja yeye anavotupa request yake, sisi tunaenda jinsi mteja yeye anavyotaka na sio sisi tunavyochagua. Na huwa kwa kawaida tunakuwa tuna menu zetu. Kama mteja anakuwa hana request yake au hana choice, tunakuwa tunampa sisi choice achague, kama hataipendeza tunampa nyingine na nyingine. Mwisho wa siku mgeni anakuwa anafurahi.
Wengine wamekuwa waoga sana kulala kwenye matenti, na wakiona hivyo wanadhani hapa nikilala akipita tembo tena usalama wangu unaweza kawa uko mashakani ama usalama wangu ukawa rehani, tunasema kwa huku Uswahilini.
Yes.
Vipi hapa unamhakikishiaje usalama mteja ambaye akija hapa kujionea maajabu ya Mwenyezi Mungu aliyotujalia hapa Tanzania anaweza kuwa salama pindi atakapopumzika kwenye tenti?
Tenti zetu ni salama kabisa na pia tenti zetu si ndogo, ni kubwa.
Zina kila kitu ndani, vitu ambavyo vinatakiwa kama nyumba ya kawaida, kama room ya nyumbani. Kwa hiyo hata unavyoingia ndani hauwezi kuwa na wasiwasi kwamba labda hii ni imekaaje, imekuaje, hapana. Yaani ni salama kabisa, ulinzi wetu ni masaa 24 na bahati nzuri walinzi wetu ni Wamasai ambao wao wana uzoefu wa kukabiliana na wanyama. Kwa hiyo wanakuwa na huo uzoefu na pia tunatumia walkie-talkie kwa ajili ya emergency, kwa ajili ya chochote. Kwa hiyo usalama upo kabisa kabisa kabisa.
Kuna mtazamaji anayetutazama sasa hivi akisikia neno wageni anajua ni wageni kutoka nchi jirani tu, sio hapa Tanzania. Tortilis pia mnapokea Watanzania?
Tunapotumia neno mgeni haimaanishi mzungu au mtu kutoka mbali. Mgeni ni mtu yoyote anayetoka nje ya kambi yetu na kuingia ndani, basi huyo anakuwa ni mgeni. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko aware kuja Tortilis, amepapenda, anakuja Manyara, anachagua sehemu pa kulala, basi tunamkaribisha. Hatuangalii kwamba huyu ni mzungu, huyu ni katokea wapi, hapana. Mtu yoyote kwetu ni mgeni.
Wakati tunaanza kipindi hichi hapa Lake Manyara tuliambiwa malipo kwa wenzetu wale wa TANAPA hawafanyi kwa cash. Nyinyi vipi?
Sisi reservation zetu tuna office ambazo ukienda kule wewe ndo utachagua utalipa kwa njia gani, either kwa kadi au online au kwa cash, wewe mwenyewe ndo utachagua. Utalipa pia kwa dola, paundi au Tanzanian shillings, wewe ndo utachagua. Kwa hiyo malipo yetu yote na rate na kila kitu huwa yanafanyika ofisini.
Mtazamaji wa Tanzania Yetu, tuko Lake Manyara na hapa tuko Tortilis Camp, sehemu ambayo ni muhimu na adhimu kabisa kwa ajili ya wewe ambaye unakuja kutembelea hifadhi ya Lake Manyara. Unapata malazi na chakula na huduma zote unazipata pindi utakapofika hapa Tortilis. Na kama ulikuwa na wasiwasi labda unaweza ukakosa watu wa kutembeza, ukija hapa Tortilis kila kitu unakipata. Kazi yako wewe ni kuja kujionea tu yale ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki katika nchi yetu ya Tanzania, hususa hapa Lake Manyara. Hebu neno moja la kuambia Watanzania, wamekuwa wagumu sana kuja kutalii, na hata wewe ukinihakikishia na uhakika wageni kutoka nchi za nje ni wengi kuliko Watanzania.
Yes.
Neno moja kwao.
Cha kwanza tunachowaambia Watanzania wengi wanaogopa gharama, lakini kama haujawahi kuuliza gharama, kama haujawahi kuwa kutamani, kama haujawahi, yani ni kwamba kuna ile hofu ya kwamba nikienda itakuwaje, itakuwaje na nini. Gharama ni rahisi sana, na gharama ya mtu anayetoka nje na mtu wa ndani ni tofauti.
Tofauti nao.
Kwa hiyo Mtanzania anapokuja, cha kwanza yeye anapewa kipaumbele yeye kama non-resident. Anapewa na vitu kama nini, I mean kipaumbele kama atapewa labda muda wa kukaa huku ndani tofauti na mzungu, labda akilala huku ndani atachajiwa bei ya kulala, bei yake ni tofauti na mzungu. Na ni kitu rahisi sana kuja kutembelea. Kwa mfano kama unaweza ukaamua ukaitoa familia yako out, kuja Manyara ni masaa 24, I mean masaa 2 kutokea mjini, na ukaja ukafanya game drive ya masaa 3, masaa 4 ukamaliza na ukatoka nje. Na bei inakuwa ni rahisi sana, na kufanya booking ni rahisi sana. Basi Watanzania wengi waondoe hofu, wapende vya kwao.
Wakati tunamalizia mazungumzo haya, tutakupitishia chini hapo website zao ambazo unaweza kuwasiliana nao ili uweze kuweka booking pale ambapo unahitaji kuja. Kuna wakati kipindi kinajaa kabisa, mnakuwa wageni wengine mnawaambia labda ongezeni siku za mbele.
Kama kipindi hichi tunachoelekea ni kipindi cha sikukuu, familia nyingi zinatoka out, wengi wanakuwa wanaenda kutembea, kwa hiyo tunapokea wageni ni wengi sana.
Naam.
Kwa hiyo kama unataka kufanya booking, unafanya booking yako mapema kwa ajili ya kupata nafasi kwa siku unayoitaka.
Licha ya sisi kumpitishia website zenu mtazamaji hapa chini ya luninga, hebu na wewe mbuzitaje website zenu na nambari zile za ofisini.
Tunatumia website ambayo inakuwa ni Tortilis Tanzania ambayo inapatikana YouTube, na pia kwenye Google ni Tortilis Camps Tanzania, as well Facebook Tortilis Camps Tanzania.
Yote hayo unaweza kuona yale ambayo wanayafanya hapa Tortilis Camp. Kama tulivyokuonyesha maeneo yao ya malazi, eneo lao ni zuri, na ukisimama hapa ulipo view yote ya Lake Manyara unaiona vizuri kabisa na utafurahia kuja hapa Tortilis. Huwezi juta hata siku moja. Ewe Mtanzania, ewe mgeni unayetazama Tanga Television kupitia YouTube na pia kupitia kingamuzi cha Star Times, ukija Lake Manyara, sehemu sahihi na pekee ya kuitumia kwa malazi na chakula ni hapa Tortilis. Haina haja ya wewe Mtanzania kutoka nje ya nchi ya Tanzania kwa kutafuta eneo zuri na maridhawa kwa ajili ya kupumzika wewe, familia yako, mke wako, mchumba wako na hata mwanandoa wako. Hapa Tortilis Camp ni jibu sahihi la wewe kuja kupumzika na kufurahia maisha na kujionea yale Mwenyezi Mungu ambayo ametujalia Tanzania. Hii ndio Tanzania yetu. Hapa ni Lake Manyara. Jina langu ni Tom Machupa.